Basi mpenzi mtazamaji, leo tutakuwa tunajifunza namna ya kutengeneza crisps za viazi au viazi mviringo, wengine wanasemaga viazi Ulaya. Kwa leo tutajifunza kutengeneza crisps ya viazi hivyo. Kuna hatua mbalimbali ambazo tutazipitia wakati tunaanza kutengeneza. Hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, tutafika mpaka jikoni. Tutaanza hapa, lakini namna ya kumenya. Sisi tunatumia blender kama hii hapa. Tunatumia blender hii hapa kutengeneza. Hii ni rahisi kupatikana. Unaona hata vijijini wapi unakuta kwenye maduka huwezi kukosa blender kama hii. Hatua ya kwanza tunaanza hatua ya kuvichonga. Kuvichonga, kama unaweza kutumia kisu, unaweza kutumia kisu. Kama hauna unaweza kutumia blender. Unatumia hichi hapa cha juu. Hichi hapa. Kisha kama umetumia hichi hapa, unaanza kuchonga namna hii. Unavichonga viazi vyako vizuri sana. Unavichonga. Kwa mwanzo vinaweza kuleta shida kidogo kwa sababu ya uzoefu. Ukishakuwa umezoea tu unakuwa unavichonga vizuri. Chonga viazi vyako vizuri kabisa kama hivi. Unavichonga namna hii. Unakadiria, unavikadiria viazi vyako ambavyo unataka uvifanyie kazi. Kama unatengeneza za nyumbani, kama unatengeneza biashara, ni wewe mwenyewe tu unavichonga. Kwa tuchonge haraka haraka. Chonga ni kama hivi, vinakuwa namna hii. Hapo tayari tumesha vimenya, uchafu tunasogeza hivi kidogo. Tunachukua maji. Hapa awali tulivimenya tu bila kuviosha. Tunachukua maji yetu. Hii ni kuosha kwa mara ya kwanza wakati tunakatakata. Tunaweka hivi. Lakini pia tukianza kutumbukiza kwenye mafuta lazima pia tuvioshe, maana tunajua vinatoka ardhini hivi. Unaona? Kisha umeviosha hivi, tunachukua blender yetu. Hasa mwanzo tutumie cha juu. Hasa tutatumia cha kati. Hichi hapa. Tutatumia cha kati. Unaona? Unachukua kiazi chako hivi. Ni namna utakavyokuwa umekishika, utakavyoona balance yako inakaa vizuri. Unaona? Na unaanza kukata hivi. Hapo ndo tunamalizia clips zetu hapa. Tumebaki na kiazi kimoja. Tunamalizia hiyo. Namna utakavyokuwa unakandamiza hivi vitu vyetu vizuri. Unaona? Nakuja. Mimi nimezoea kukandamiza hivi. Kandamiza hivi hapa, unaenda haraka zaidi. Ya tu chunga usije ukajikata. Sema nifundishe kukandamiza ukajikata. Mimi ndo basi navyosha kwa mara nyingine tena. Haya ni maji mengine yale tumemwaga. Ni maji mengine mapya mazuri. Tunazirudisha huko kwenye maji. Clips zetu zimeshakaa vizuri. Zimebaki tu kupikwa. Unaona? Kishatosha ina hapo itaoshwa. Tunaziosha vizuri. Wakati unaziosha moto umeshauandaa, kama una gesi ndio itakuwa vizuri zaidi. Unaona? Okay. Ni tayari. Ilishaoshwa tayari hivi. Tunazizabua vizuri. Tunaweka ili chujio linachuja. Linachuja maji. Ile hapa. Lakini pia ukiwa na mawili ndio vizuri, mara nyingine kwa ajili ya kuipulia. Ndio uandaji wa crisps. Yes. Ni simple tu sana, ukiwa popote, kwa kijijini, ukiwa mjini, ukiwa wapi, yani ni vitu fulani ambavyo vinawezekana. Sio kwamba viwezekani.
Sasa baada ya kukatakata crisps zetu tunaweka chumvi. Mi napendelea sana kuweka chumvi moja kwa moja kwa sababu hizi na uweki chumvi nyingi, unaweka chumvi kiasi. Baadaye unachanganya changanya chumvi yako ili ikolee kila crisps.
Ili chumvi iweze kukolea. Hapa sasa chumvi yetu imeshakolea kila eneo la crisps. Baada ya hapo usichukue na mkono, maana mkono unaweza ukachota na mkono ukaweka huku utaungua. Kwa hiyo chota vizuri kabisa kwa kutumia
Yeah.
jalo. Unaweka viazi vyako hapo. Weka viazi kulingana na mafuta uliyoweka, kulingana na mafuta yako. Na hivi hapa usijisahau, usije ukabandika afu ukatoka. Hivi vinaiva haraka tofauti na chips. Hivi ni vyepesi kuiva. Kwa hiyo tunaviacha kwa muda kidogo, huvikorogi, hauvichanganyi, maana ukichanganya utapata uji na vitakatika katika. Kwa hiyo tunaviacha vinachemka vyenyewe. Sasa sisi jiko ambalo tunatumia ni jiko la mkaa tu la kawaida ambalo litatumika kwa ajili ya kupikia. Wengine unaweza ukatumia kuni kwa wale ambao hamna mkaa, unaweza ukatumia gesi kwa wale ambao hawatumii mkaa. Kwa hiyo vyovyote vile utakavyotumia, ila kwa sisi tumetumia mkaa. Basi katika upishi huu sio kwamba ni kwa ajili tu ya upishi wa crisps, lakini tuna mapishi aina mbalimbali au tunatengeneza vitu mbalimbali kama ubuyu, kashata, ice cream na vitu vidogo vidogo ambavyo vitakusaidia katika ujasiriamali mdogo mdogo. Na lengo ni kuongeza kipato chetu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel YouTube yetu ili uweze kupata mambo mazuri zaidi ambayo itakusaidia katika kuongeza kipato chako ili kuweza kuendesha maisha yako kwa ujumla.